Hata mimi IPM ninaamini Mungu ni mmoja. Hakuna sheria Tanzania kwamba bwana huyu jamaa katoka kwenye Ukristo kaenda kwenye Uislamu, sasa tumpeleke mahakamani au tumuue. Kwa hiyo mimi sina bifu na Uislamu, ni dini naiheshimu, ni dini ya watu. Watu wanaswali huku wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo basi na mimi naamini Yesu wangu ni Mwokozi.
Okay, tuhame huko kidogo tuingie kwenye hili hapa. Mchungaji IPM NABII IPM. Kumekuwa kuna tuhuma kwamba ulitoka kwenye Uislamu, kuna mafundisho ya kutoka kwenye Uislamu.
Ni tuhuma kumbe.
Ni tuhuma tuseme, maneno ya mitandaoni.
Okay.
Ulitoka kwenye Uislamu, ulivyotoka kwenye Uislamu ukaja kwenye Ukristo, yale mafundisho fulani uliotoka nayo kwenye Uislamu uliyaleta kwenye Ukristo. Labda leo kwa kuanzia hapa, wewe ni kweli ulikuwa Muislamu, na je, kwa nini ulitoka katika dini ya Kiislamu?
Kwanza ni kanushe hiyo neno tuhuma kwa sababu Tanzania mtu una uwezo wa kuhama dini muda wote unaotaka, kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo, kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye Uislamu, kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizowekwa na nchi. Yani hakuna sheria Tanzania, hakuna sheria Tanzania kwamba bwana huyu jamaa katoka kwenye Ukristo kaenda kwenye Uislamu, sasa tumpeleke mahakamani au hiyo ni maamuzi yako wewe binafsi. Kwa mfano hata mimi huwa nasema IPM, mwanangu leo hii akawa Muislamu, siwezi kumpiga wala siwezi kumtukana, ni maamuzi yake, sikaamua. Kwa bwana dingi wewe mchungaji, ila mimi bwana nimeona bwana alislamu dini alhaq, acha nifuate. Sawa, nenda. Baba shikamoo, ndaitikia maraba, ujambo sijambo, nataka nikuletee pilau niletee. Kwa sababu ni maamuzi ya mtu. Ni maamuzi ya mtu. Ila sasa sisi wanadamu tuna hizo pani kwamba hamna, kwa nini? Hapana, ni maamuzi ya mtu. Lakini historia yangu mimi ni ndefu sana. Mimi nilipata wito wa kumtumikia Mungu bila mipaka, na ndio maana usipokuwa na utulivu wa kichwa huwezi kunielewa kwa haraka. Unaelewa vizuri? Na Mungu alinipa wito wa kumtumikia bila mipaka ya dini. Kuna message ambayo ipo ndani ya kifua changu natakiwa niiachilie kwa dunia, nikiwa chini ya dini itafanyaje? Itanibana. Kwa hiyo viongozi wangu niliwaeleza wakunielewa, basi mimi nikafanya maamuzi magumu. Ni story ndefu, inahitaji masaa 2 au masaa 3 au 5 ya kueleza taratibu intro. Alafu tukirudi kwenye story full, basi inabidi baada siku 3 au siku 4 ya kuelezea mpaka ikamilike. Labda tutafute series, labda tutengeneze series, si ndio? Part 1, part 2 mpaka 15 huko, labda tutamalizia huko. Kweli ni ndefu, ni ndefu sana. Kwa sababu hakuna sababu ya kutoka kwenye Uislamu. Ni nini?
Uliposoma dini yenyewe uliona labda kuna mapungufu yote kawaida kawaida sasa?
Hapana, mimi sijaona mapungufu kwenye Uislamu. Sijaona mapungufu. Sitaki kuwa muongo, hakuna mapungufu.
Dini ya haki.
Ni dini ya haki. Na iko nikisema hivyo kuna watu wanazidi kunichukia sana, sema da huyu jamaa akili hana. Sasa anasemaje dini yake? Kuna clip moja niliona inatembea mtandaoni, watu wananishambulia kwa nini nasema Uislamu ni dini ya haki. Watakuwa nikiri kwamba ni dini ya kishetani. Unajua duniani hapa tunaishi maisha magumu sana. Watu wanataka ili uwe mwema kwangu inabidi mimi nimchukie adui unamchukia wewe. Mimi siwezi kumchukia adui unamchukia wewe na mimi nimchukie. Kwani kanifanya nini mimi? Mimi najua ukweli wa undani. Ninyi mmegombana kwa sababu gani? Mimi sijui. Yaani mlikuwa mnagombania demu, sasa mimi ananihusu nini? Usirithi adui. Usirithi adui, rithi mali. Kwa hiyo mimi sina bifu na Uislamu. Ni dini naiheshimu, ni dini ya watu. Watu wanaswali huku wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi na mimi naamini Yesu wangu ni Mwokozi. Nimemfuata yeye na hubiri Injili kwa watu wote, hivyo amani inakuwa ya kutosha kabisa.
Lakini moja ya katika yale maneno ambayo ya Waislamu ambao wanajua kabisa wanaomwabudu Allah, huwa wanakubali kwamba Yesu sio mwana wa Mungu wala Yesu sio Mungu. Na mnaposwali pale, tuseme ulipokuwa unaswali, au maneno mlikuwa mnayatamka kwamba Allah hakuzaa wala hakuzaliwa, hakuna kiumbe anayefanana naye. Upo katika Ukristo ambao tunaamini Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, alafu sisi binadamu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwamba tunafanana na Mungu. Hapo huoni kama unakuwa unapingana na nafsi yako kwa kitu ambacho ulikuwa unakijua vizuri, sasa hivi umeenda upande ambao mnaanza kusema Mwenyezi Mungu ana mtoto?
Unajua hayo maneno, unajua maneno yanapatikana wapi?
Sijui mimi, ila najuaga watu wanasema.
Okay. Mwenyezi Mungu anasema minadhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu anasema kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sema Mungu ni huyu mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mshirika, hana anayefanana naye. Mungu ni mmoja. Hata mimi IPM ninaamini Mungu ni mmoja. Mimi sijawahi kusema kwenye, huwezi kunikuta kwenye clip yangu yote mwaka wa 20 huko kwamba labda kuna sehemu nimekiri kwamba Mungu ni wanne au Mungu ni watano. Lakini mafundisho ya Kikristo hayawezi kufanana moja kwa moja na mafundisho ya Kiislamu kwa sababu hizi ni dini mbili tofauti. Unaelewa vizuri? Kwenye Ukristo kuna vitu vinaitwa revelation ambavyo kwenye Uislamu huwezi kuvikuta. Revelation ni kumwelezea Mungu katika maono. Revelation ni kuichukua Mwanzo sura ya kwanza uilete katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Kwa mfano, hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Alafu reference ya Mwanzo 1:1 uilete kwenye Yohana 1:1. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alifanyika Mungu, pasipo yeye akikufanyika kitu. Ambaye huyo neno ni nani? Ni Kristo. Unaona? Kwa hiyo watu wanachukua reference ya Mwanzo 1:1 wanaileta kwenye reference ya Yohana 1:1, wanacombine Mungu huyo. Unaelewa vizuri? Sasa wewe usiyekuwa na ufunuo, usiyekuwa na revelation, huwezi kulielewa hilo. Utamuona huyu anakufuru. Kwa sababu ni kweli ukisema mwanadamu ni Mungu unakufuru, hiyo ni kufuru. Lakini ni kufuru kwa kitabu chako. Naelewa vizuri? Kwa kitabu chake huyu sio kufuru. Kwa sababu ndivyo alivyoelekezwa, ndivyo alivyofundishwa, ndivyo alivyoona. Kwa hiyo kila mmoja abaki katika nini tawi lake, tufike huko juu. Sasa mimi IPM mimi naamini tu sisi Mungu wetu ni mmoja tu. Hakuna Mungu wa Waislamu wala hakuna Mungu wa Wakristo. Ni siasa zetu tu viongozi wa dini. Hivi kweli wewe unaamini kabisa wewe na Mungu wako na mimi na Mungu wangu? Haya, utakuwa na akili ndogo sana ise. Mungu ni huyu mmoja. Ila kila mmoja kuna mapokeo yake aliyofanyaje, aliyoyapata. Kuna watu kaka hawajui kuandika, hawajui kusoma, wanatembea uchi, wako India huko. Wanakula nyama tu, wanakula nyama mbichi huko, hawajui chochote, hawajui dunia inavyoenda, hawajui internet, hawajui WhatsApp wala Facebook. Wapo huko. Sijui wana nafasi gani wale kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana mimi nasemaga tuwape watu muda. Mwenyezi Mungu ndo hakimu wa kila kitu. Wanasema wenyewe alladhi lahu mulku samawati wal ardhi, yeye ndo aliumba mbingu na ardhi, anajua kila kitu, anajua hesabu ya kila kitu. Na anajua hesabu ya mtu huyu ataenda wapi, atafanya nini, Mungu ndo anajua. Kuna capacity, kuna kitu kinaitwa level of understanding. Kuna vitu wewe umejaliwa na Mwenyezi Mungu kuvijua, mwingine hajui. Usimhukumu sasa kwa sababu hajui. Wewe ni neema tu. Mungu amekupa uwezo wa kujua. Lakini hakimu atabakia yeye, yeye ndo atajua atuweke wapi. Bwana, kaa motoni, haya, ndakaa hiyo finari jahannam. Kaa peponi, haya, ndakaa peponi. Lakini kusema huyu Mungu, Mungu wao ni huyu, sisi Mungu wetu ni huyu. Hakuna hivyo vitu. Hakuwezekani akawepo Mungu wa hii eti kuna Mungu wa Waislamu, kuna Mungu wa Mungu ni mmoja tu. Ila sisi wanadamu ndo tumeshindwa kuishi hapa duniani katika mazingira ya upendo na kwa kuelimishana vizuri. Angalia anasemaje Yakobo 1:27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele ya Mungu Baba ni kuwalisha yatima na masikini katika dhiki yao. Definition ya dini. Unaelewa vizuri? Ukienda kwenye Uislamu dini anakuambia dini ni mwongozo, ni njia iliyonyooka. Dini uwe na moyo safi. Upendo. Sasa nataka kuona upendo kwako wewe shehe. Nataka kuona upendo kwako wewe mchungaji. Lakini wewe ukianza kunitenga mimi, huyu kafiri huyo. Hivi na hivi wa motoni huyo. Huo moto umeutengeneza wewe kaka? Uliumba wewe moto? Ulishawahi kuona huo moto? Ulishawahi kufika mbinguni wewe? Tunasoma vitabu tu. Hivi ni vitabu tunasoma tu. Tunaamini.
Kwa imani kwamba Mungu yupo, ila hamna aliyekwenda karudi. Dida huyo kaondoka. Hakuna anayejua kaenda wapi, kaenda motoni, kaenda, hakuna anayejua. Kwa hiyo maamuzi ya mwisho ni ya Mungu peke yake. Lakini mimi IPM ukiniambia sisi wanadamu Mungu wetu, nakwambia Mungu ni huyu mmoja aliyeumba Wahindi, Wazungu, watu weusi. Lakini le level of understanding sasa, ule aina ya uelewa au kiwango cha uelewa ambacho wewe unacho kumuelewa Mungu, hivyo ndio vitu vinafanyaje, vinatofautiana. Na kama wewe unamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye Mungu, si ndio? Mimi simuelewi Allah Subhanahu wa Ta'ala, nipe subira, si labda ndaelewa kesho. Hiyo ni neema, na neema sio kitu ambacho unajipangia wewe. Neema ni Mwenyezi Mungu anakupa, kwamba bwana wewe utakuwa daktari. Unafika daktari, jamaa anapasua kichwa na wewe huwezi kaka, lakini jamaa anachezea damu pale nini, yani kuona maiti kashazoea. Ile ni neema Mungu kampa, ni uelewa Mungu kampa. Kwa hiyo wewe kama hujafika level yake yeye, usimhukumu, wala yeye asikuone wewe ni zuzu, kwa sababu wewe huwezi kufanyaje, huwezi kukipasua kichwa. Kumjua Mungu ni neema, na ni Mungu mwenyewe ndo anaamua wewe ufanyaje, wewe umjue kwa kiwango anachokitaka yeye. Sasa tukiwaona watu wana viwango vidogo vya kutomjua Mwenyezi Mungu, tusiwahukumu, tuwape basi muda. Lakini pia tukitaka kwenda kuwafundisha, twende kuwafundisha kwa lugha nzuri. Hivyo unajua kuna mtu alikojoa kwenye msikiti wa Mtume? Unajua hilo? Hujawahi kusikia? Kuna mwamba huyo alikojoa kwenye msikiti wa Mtume. So msikiti wa Mtume, sio msikiti wa Kichangani, sio msikiti wa Magomeni, msikiti wa Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwamba kaenda akakojoa pale.
Akiwepo Mtume.
Mtume kasimama pale, yupo na maswahaba wapo. Wanazuoni wanaelewa, maamuma anaweza kupinga, wanazuoni wanaelewa hichi kisa. Ni kisa maarufu sana. Jamaa akaanza kukojoa, maswahaba, ya Rasulullah, wanataka kufanyaje? Kureact, ambia inna Allaha maswabirina, msimfanye chochote, kwani na subira. Asiye na subira hayuko pamoja na Mwenyezi Mungu, acheni tu. Wanaacha vipi? Wanataka kumwataka, ambia asubiri, mwacheni, mwacheni akojoe mpaka amalize. Jamaa akaanza kukojoa mpaka akamaliza mkojo wake, alafu akaanza kuwafundisha, akamwambia huyu mnaweza mkamuua, lakini hamwezi kujua kwamba huyu anaweza kaja kuwa Muislamu mzuri kesho kuliko hata mnavyoweza kufikiria. Lakini mtu akizuiliwa mkojo anaweza asizae, mkaua kibofya, anaweza akaja akazaa watoto wakawa Waislamu wazuri. Ona hiyo vision ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtu asiyefaa, kwa mtu asiyefaa anakojoa kwenye msikiti. Ndio kikapatikana kisa cha mtu mkojo ukifanyaje, ukimwagwa ya ufutu na nini na maji. So sitokea kwenye hiko kisa, akasamehewa. Wewe unaweza kojoa nje pale upigwe mawe hadi ufe. Subira hatuna. Yesu amekaa na malaya. Maandiko yanasema walimkuta anakula na kunywa na wenye dhambi. Mafarisayo wamemkuta Yesu anakula anakunywa na wenye dhambi, wakasema huyu angekuwa nabii hawezi kukaa na kula na malaya na wenye dhambi. Watu wanakunywa bia, Yesu katulia hivi, anapiga injili, anawaeleza mambo ya Mungu. Sehemu nyingine Yesu akamshika malaya kahaba. Tajiri mmoja na mwenzio wafanya biashara wakasema tuondoke, akaambia kipofu hawezi kumuongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia shimoni. Simeoni akamkaribisha Yesu kwa chakula cha jioni. Yule dada akaja, akaanza kulia kwenye miguu ya nani? Ya Yesu. Akalia machozi, akachukua mafuta. Kahaba huyo, dada anayedanga huyo, anachukua mafuta, akampaka Yesu kwenye kichwa. Simeoni akasema laiti mtu huyu angekuwa nabii, angejua mwanamke huyu dhambi alizonazo au wingi wa dhambi alionao. Yesu hali akijua anachokiwaza Simeoni akamwambia Simeoni, sikiliza. Akashtuka. Nilipoingia hapa hukunipa maji ya kunawa, ila mwanamke huyu kaniosha miguu yangu na machozi yake. Simeoni, hukunipa mafuta ya kupaka nywele zangu, nywele zangu nzuri mimi Yesu, hukunipa mafuta, lakini mwanamke huyu kanipaka mafuta nywele zangu kwa mafuta yake. Hukunipiga busu. Wayahudi wanasalimiana kwa mabusu, tusialete Tanzania haya. Mwanamke huyu kabusu miguu yangu.
Upendo mkubwa aliouonyesha, ijapokuwa alikuwa na dhambi nyingi, kasamehewa. Kwa hiyo kumbe mtu anayefanya mambo yasiyofaa anaweza akawa anadanga, mlevi hivi, kama ana upendo ni rahisi zaidi kukubaliwa na Mungu kulikoni hawa ambao wanajifanya mashehe, wanajifanya maaskofu, roho zimekaa hivi. Tusihukumu watu, tuwape watu muda. Mungu ndo anabadilisha watu. Leo mimi naongea sana.
Moja ya kitu ambacho tulikuwa tunakiongelea vile vile ni kuhusiana na Yesu Kristo na Mtume Muhammad. Wewe kama unavyosema huwezi kusema vibaya Uislamu na huwezi kusema vibaya Ukristo kwa sababu hizo unasema ni dini tu, lakini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Lakini katika kitabu ukisoma katika Biblia, Yesu anasema hakutumwa isipokuwa kwa kondoo wa Israeli, wa nyumba ya Israeli waliopotea, kwamba alitumwa kwa ajili ya watu wa Israeli, sio sisi wa Tanzania wa huko. Kwa hiyo Yesu kinachotakiwa, tukaja kwenye ile neno kwamba Yesu Yohana 14 anasema, amini amini nawaambieni, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba yangu ila kwa njia yangu mimi. Kama ni kwa njia ya Yesu Kristo, kwamba sisi tukawa tunaona kwamba ni wote dini zote inatakiwa tumfuate Yesu Kristo ili tumfikie Mwenyezi Mungu. Ustazi akaniambia kwamba hapana, hatuwezi kumfikia Mwenyezi Mungu kwa njia ya Yesu. Hao walikuwa wanaambiwa ni Waisraeli, sio watu wote. Sasa hapa tuna Mtume Muhammad, tuna Yesu Kristo. Wewe IPM ni nabii, vile vile ni Mkristo ambaye ulikuwa Muislamu. Inakuwaje? Tumwamini tu Yesu Kristo tumfuate mtume? Au hapo wewe unaweza ukawekaje sawa hilo kwa waumini ambao wanasikiliza?
Kuliweka sawa hilo ni sawa sana kusema Mtume Muhammad ya Waarabu sio wa Tanzania. Yaani hilo ndio jibu lake. Tukitaka kulijibu kishoti kama jinsi ambavyo labda ustazi amefanyaje, amekujibu kishoti. Nielewa vizuri? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatumwa kwa ajili ya Waarabu peke yake. Unaelewa vizuri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa ajili ya ummati Muhammad. Tunapozungumzia ummati Muhammad maana yake tunazungumzia dunia nzima. Sijui unaelewa vizuri? Na hatakiwi kutokea mtume mwingine isipokuwa nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ndo mtume wa mwisho. Sasa ukisema Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli, Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Hakuipenda Israeli, aliupenda ulimwengu. Kwa Israeli sio ulimwengu, Israeli ulimwengu ni dunia nzima. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, Yohana 3:16, hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila muaminie hata akiwa Tanzania asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni, sio Israeli, ulimwenguni, ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Yohana 3 Yohana 19:30. Baada ya kuipokea sika akasema yote yamekwisha. Hakutoa damu yake kwa ajili ya kijiji, bali kwa ajili ya dunia nzima. Amwaminie hatapotea, asiyemwamini amekwisha kufanyaje? Amekwisha kuhukumiwa. Sasa hapa Muhammad katumwa kwa ulimwengu, Yesu naye katumwa kwa ulimwengu. Sasa hapa inabidi uwe na level ya kuchekecha mambo. Mimi nashauri vipi? Tubaki njia kuu. Yaani hiyo ndio hekima ya IPM. Tubaki, yani wewe sasa amini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumwa kwa ajili ya dunia nzima. Na mimi mchungaji na waumini wangu nibaki na kwamba Yesu katumwa duniani kwa ajili ya ulimwengu mzima. Tubakie hivyo tu. Sasa tukitafuta solution hatupati hapo, hakuna mwenye jibu. Labda tu ataka aingize siasa, lakini mwenye jibu hakuna. Kwa sababu hilo andiko anasema nimetumwa kwa wana wa Israeli, si kwa watoto wa fulani. Mwishoni alifanya nini? Kuna kitu watu wanatofautisha. Kuna kitu kinaitwa kabla ya msalaba na baada ya msalaba. Mathayo ni agano la kale, Yohana ni agano la kale, Marko ni agano la kale, Luka ni agano la kale. Agano Jipya linaanzia Matendo ya Mitume. Hasa haya nayoyaongea labda mchungaji ndo ataelewa, sawa, au mhubiri au Mkristo aliyeiva katika maandiko ndo ataelewa ninachokiongea hapa, kwamba Mathayo sio agano la kale, sio agano jipya, Luka sio, kwa sababu haya yote yameandikwa kabla Yesu hajafanyaje, hajafa. Ndio maana inaitwa kabla ya msalaba na baada ya msalaba. Ukombozi wa Wakristo na wanadamu wote haupatikani kabla ya msalaba, unapatikana baada ya msalaba. Kwa sababu ukisema hivyo naweza kukwambia Yesu alishawahi kukana. Aliambiwa wewe ndiye Kristo, akasema la, wewe wasema.
Si ndio? Sasa naweza nikasema hivyo, lakini alisema hivyo kwa sababu gani? Hakukataa, alikiri, lakini alikiri kwa njia ya mkato ili asiuawe kabla wakati kufika. Hivyo imekuchanganya.
Sawa, nakupata, najua ni mafundisho ambayo wewe kote najua unayajua vizuri sana. Lakini moja ya kitu kingine ambacho kinakuja kuonekana kwa wewe sasa binafsi Nabii IPM ni kwamba kuna mafundisho ambayo unayatoa katika dini ya Kiislamu, yale ya kutoa sadaka, ya kuchinja, ambayo hiyo ndio imekuwa ni kama pila, imekuwa kama muhimili fulani katika wale waumini ambao unaongoza katika imani unayoiongoza katika Ukristo huu, kwamba wewe huangalii kwamba mafanikio mtu akayapate tu mbinguni, kwamba kuingia tu kwenye uzima wa milele. Vivyo unaangalia mtu awe na uzuri, tuseme wellness ya mafanikio akiwa katika hii dunia. Na moja ya kitu unachofanya ni kusema kuchinja. Kwa ajili ya nini? Tunasema mtu anatengeneza nyota yake, atimize malengo yake, awe vizuri kiuchumi. Hayo mafundisho ambayo vile vile yapo kwenye Uislamu. Sasa watu wanasema kwamba unayatoa kule unayaleta kwa kwamba wewe bado unautumia Uislamu katika Ukristo.
Katika maisha ukimzuia mtu kuongea, umemzuia asiishi. Tunawaruhusu watu wazungumze ili waishi. Hekima, kila mwanadamu Mungu anampa hekima, lakini kuna namna ya kuchekecha, namna gani ya kuitumia hiyo hekima katika maeneo uliopo. Wapi unaongea, si ndio? Unaitumia hiyo hekima kwa nani? Unazungumza na nani? Unamjibu nani? Swala la kukoti kitu chochote kwenye Uislamu, hakuna sheria yoyote Tanzania inayomzuia mhubiri wa Kikristo kukoti chochote kutoka kwenye Uislamu kama hakina kashfa, kama utukani, kwa sababu hata wao wa mashehe huwa wanakoti Biblia. Unaelewa vizuri? Na wanahubiri sana, wanatumia sana Biblia. Hakuna mchungaji yoyote aliwahi kwenda mahakamani au kucomplain, kwa nini mnatumia Biblia? Hiyo ni Biblia yetu, simbaki na msaafu. Hakuna. Kwa sababu hakuna hizo sheria. Unaelewa vizuri? Mimi kwenye chuo cha Biblia nilichosoma nimekuta Qur'an, na kuna somo kabisa tunafundishwa tunaitwa Islamic Religion. Yaani unafundishwa Uislamu ulianzia wapi, ulitokana na nini na nini, ili unapokwenda kuhubiri uwe unafahamu vitu vyote. Na Waislamu pia naamini kwamba ukisoma chuo kikuu cha Kiislamu lazima usome nini? Usome Biblia. Unaona vizuri? Ni sawa sana mwanasheria ambaye hajui Biblia. Ni kitu cha ajabu. Wanasheria wote wanajua Biblia. Wote wanajua Biblia. Yaani ukiwa mwanasheria afu hujui Biblia nitakushangaa wewe ni mwanasheria upi? Unaona vizuri? Yaani lazima ajiulize huyu mwanasheria kasomea hiki wapi? Kwa sababu Biblia kuna vitu vingi katika sheria vinatokana na nini? Na Biblia, hasa Torati. Kwa hiyo fundisho la kuchinja sio kama nimetoka kwenye Uislamu. Ni fundisho lipo ndani ya Biblia. Ibrahimu alifanya, alichinja. Isaka alichinja. Mfalme Suleiman alichinja. Daudi alichinja. Isaya alichinja. Nehemia alichinja. Esau alichinja. Hakuna nabii kwenye Biblia hakuchinja. Maandiko yanasema Mwanzo 22:17, Mungu akamwambia Ibrahim, nitakubarikia, nitakuongeza kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa baharini. Baada ya kutii kumtoa mwanae, na Mungu akamwambia atuchinjagi watu, akachukua kondoo akachinja. Solomoni alichinja 22,000 mbuzi, 22,000 kondoo, 22,000 ng'ombe. Sio mbuzi 10 kaka, sio mbuzi 7, 22,000. Mpaka Mungu akasema mbinguni kuna nini duniani? Sadaka imemtikisa Mungu hiyo. Kwa hiyo kuna level za sadaka. Kwa hiyo kusema kwamba kuchinja unachukua mafundisho ya Kiislamu, no. Sema tu kwa sababu wao Waislamu hawajayaacha. Wao Waislamu wanayaendeleza, na ndio maana kuna idi ya nini? Idi ya kuchinja. Unaelewa vizuri? Huwezi kufanikiwa bila kuchinja. Hii ndakuwa naizungumza wazi, yani singati maneno. Kama unataka ile level ya juu, yani unataka kuwa na sheli kwa kuchinja kuku. Yaani kabisa eti sheli kwa kuchinja kuku. Kachukua huyo kuku, huyo kuku amchukua ule na mke wako. So hiyo lazima uweke kafara pale, sheli ya maana. Watu wanaweka ngamia kwenye masheli humo. Ni mambo mazito. Sasa mafanikio ni siri. Lakini sasa sisi tunaamua kuzitoa hizi siri ili watu wafanyaje? Wafunguke. Huwezi kuwa tajiri kwa maji ya upako. Tunawadanganya waumini tu. Mimi sitaki kuwa muongo. Na nawaambia ukweli. Fanya. Na kama unaona mimi labda nimekaa na limwili mwili ili Na limwili fulani la vitisho, kafanye mwenyewe nyumbani, si ndio? Chukua mnyama wako, chinja. Mungu nakuomba, naweka nia, nachinja huyu mnyama, lengo hii nyama wakale yatima na maskini, nisaidie nikafanikiwe, amen. Chukua hiyo nyama wapelekee wajane na maskini. Jana nimechinja mimi mbuzi, nimechinja mbuzi asubuhi 47, jioni nimechinja mbuzi 89, yani 100 kasoro. Wamebaki Jana, nazungumzia jana.
Jana.
Na nimepeleka kwenye vituo vya watoto yatima 9. Jumapili hii yenyewe naamka asubuhi naamkia kwenye kituo cha watoto yatima, nyama zilikuwa nyingi jioni. Kwa nyama zilikuwa zimebaki. Kwa hiyo ibidi asubuhi nizipakie kwenye ndoo 20. Nikapeleka kwenye kituo cha watoto yatima kinaitwa Pastures. Kiko Bagamoyo kule. Unapita Baobadi mbele kidogo pale unaingia kushoto. Utaona bango tu Pastures, kituo cha watoto yatima. Nimepeleka nyama ndoo 20 kubwa zile. Kwa sababu najua hiyo ndio kanuni ya kufanikiwa. Mlishe yatima na maskini hapa duniani ukitaka kufanikiwa. So unapeleka hela kwa mchungaji anakula yote, wanavimba tu, wananunua ndege, wanajenga mahoteli, waumini maskini. Mtanikumbuka haya maneno, nawaambia ukweli, mtanikumbuka. Dini iliyo bora, hiyo ndo dini sasa. Mlishe yatima, mlishe mjane. Kwa sisi tunachinja, sio kama tunafanya kafara pale, sisi tunamwaga damu ili wanywe majini. Hatufanyi hivyo sisi. Hatufanyi hivyo kumwaga damu labda sisi wanavyochinja vile hiyo damu wanakunywa nani? Sisi hatuchinji ili damu anywe mtu. Sisi tunachinja kumwomba tu Mungu kama Ibrahimu. Kwani Ibrahimu alivyochinja ile damu alifanyaje? Mungu aliomba damu. Mungu alitaka utii wake, yeye kuchinja. Kwa hii ni sadaka muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hakuna tajiri duniani achinji. Hakuna bilionea achinji. Hakuna hata mmoja. Wewe wa China tu hawa wanakuja kutengeneza barabara wanachinja. Wa China tu. Ndio maana biashara za watu wengi hazisimami. Biashara za watu wengi hazisimami kwa sababu wanapewa shika chumvi kamwage, shwa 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 chumvi. Uwe tajiri kwa chumvi. Na jenyewe hapa hadi Dodoma makao makuu. Hauwi tajiri kwa chumvi. Maisha ni kanuni, utajiri ni kanuni, mafanikio ni kanuni. Asiyefanya kazi asile. Lazima ufanye kazi kwa bidii, lazima ujitume, lazima uwe na akili timamu. Mwaga jasho, Safiri, unaelewa vizuri, nenda rudi. Na hiyo ni watu wengi wamefungwa kwenye kusafiri. Wengine wanakimbilia kwenye ndoa, wanaamini mafanikio kwenye ndoa. Ni bora uchelewe kuoa, bora uchelewe kuolewa, lakini mafanikio kwanza, kwa sababu kuna fursa wewe huwezi kuzifanya ukiwa ndani ya ndoa. Umeoa sasa hivi, unatakiwa Ujerumani, tenda ya miaka 4, unamwangalia msichana bado mbichi, chuchu zimesimama hivi, anakuambia unaenda uendi, unaangalia ndege, unarudi ndani. Wengi wameferia hapo. Kwa katika maisha lazima usafiri. Lazima uzifie ndoto zako. Lazima uamini katika process ya maumivu. Na hapa my inspiration wengi wanatudanganya mafanikio, lakini hawatuambii maumivu ya mafanikio. Kaka, katika maisha kila utajiri wa mtu una aibu, la kwanza. Na kila mafanikio ya mtu yana maumivu ndani ya hayo mafanikio. Hakuna mafanikio hayana maumivu. Otherwise wewe ulizaliwa bila nini? Bila kuwa na nyeusi hapa. Lakini kama ulizaliwa na ili usimame ulibidi ufanyaje? Utumie magoti ukajichuna mpaka pakaa peusi. Hii sugu mpaka leo tunayo, si ndio? Kwa nini? Unapewa ramani kwamba huko unapokwenda kuna maumivu zaidi. Kwa kila mafanikio ya mtu yana maumivu. Sasa hawa wanaotufundisha mafanikio watufundishe pia maumivu. Wanatuambia tunaenda shamba, tuambie tuende shamba kivipi? Tukalime kivipi? Mimi nimelima heka 160 hapo Iringa, naelewa heka heka za shamba. Fursa ziko, tuambieni kuna kulima tikiti, kuna kulima nyanya, kuna kulima hoho, kuna kulima mabamia, kuna kulima pilipili. Ni utajiri mkubwa kulima pilipili. Kuna project nyingi, kununua ng'ombe kupeleka Komoro, Mozambiki, samaki kupeleka Kongo, kupeleka Nigeria. Tenda ziko nyingi, lakini tuambie tufanyeje? Yani tuambie mwanzo mpaka mwisho. Hizo tena tunafanyaje? Plani ya kwanza tunaandaa nini? Sio mnatupa tu matokeo, ukiweka milioni 30 unapata milioni 150. Yaani unaishia hapo. Unakimbia benki, unakwenda unachukua hela, unaweka hati ya nyumba, unakuja kufa kibudu. Kwa nini? Kwa sababu hawatuambii maumivu ya mafanikio. Hawatuambii maumivu kwamba kwenye mafanikio kuna maumivu. Kwenye biashara kuna hasara. Plani A ni E, plani B ni hii. Unaelewa vizuri? Yani watu wengi uwezi kulima huko mjini. Ili ulime lazima uwepo shambani. Mmea unaweza ukabadilika anytime kutokana na mazingira. Nani atashauri?
Mipira imepasuka, mashine imezima ghafla, wewe huko mjini umelala na mke wako huko. Nani shamba nitakuwa limwagiliziwe saa 12, wewe upatikane kwenye simu. Upo benki unalima Iringa, uko benki unalima Tabora, uko benki unalima Mwanza. Utaingia hasara tu. Kwa hiyo lazima watu tufundishe kuna hiki na hiki. Kwa hiyo moja ya mafanikio katika maisha ya mwanadamu lazima uchinje. Mimi nachinja kaka. Unajiwekea tu kila baada ya miezi 3 hapa. Au baada ya miezi 6 ndachinja mbuzi wangu 14 au ndachinja 21, inategemea unafanya nini. Lakini haya mambo haya, shika maji ya upako, utajirike. Sitaki mimi kuwa muongo.
Okay, nilikuwa naongea na mchungaji anaitwa Mchungaji Kaisi. Tukawa tunazungumzia, akasema sisi tumepita huko kwenye kuchinja. Nikasema sisi bado tuna mchungaji wetu Tanzania hapa tunachinja. Akasema haiwezekani aweze kachinja kwa sababu kuchinja kule ilikuwa ni kuchinja unateketeza. Inatakiwa ile nyama yote iteketeze, abaki yale majivu. Yale majivu ndio unabaki nayo kwamba ulichinja kama hiyo sadaka ulitoa. Je, huyo mchungaji naye anateketeza? Nikasema hapana, nawapa hatima. Akasema hakuna uchinjaji wa hivyo. Uchinjaji, yani akatai kuhusu kuchinja. Anachozungumzia kwamba inatakiwa iteketezwe kama tunawafuata hawa kina Daudi, tunawafuata kina Ibrahimu, tunawafuata kina Isaka, maana yake inatakiwa iteketezwe nyama. Kwa nini sasa wewe unaiacha? Je, ile sadaka inafanya nini labda kwa Mwenyezi Mungu mpaka unasema wewe hii itakufanya ufanikiwe, wakati uchinjaji wake wa kwenye Biblia, basi kama kweli tunafuata ile Biblia ilikuwa inateketezwa, kila kitu kinatupwa.
Kwanza nimpongeze huyo mchungaji kwa kuunga juhudi. Mungu ambariki sana huko alipo. Lakini la pili, ile sadaka ya kuteketezwa ilikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Unajua shida wanachanganya, kuna sadaka tatu za nini? Za mnyama. Sadaka ya kwanza ni ya kuteketezwa, ni sadaka ya dhambi. Naelewa vizuri? Kwa hiyo watu walikuwa wanafanyaje? Wanatoa sadaka ya kuteketezwa kama kuomba Mungu nini? Msamaha. Alafu kuna sadaka ya amani. Alafu kuna sadaka ya baraka. Hii ambayo sisi tunaifanya ni sadaka kwa ajili ya nini? Sio dhambi. Kwa sababu issue ya dhambi tayari Yesu amefanyaje? Ameshaisolve. Anasema kitabu cha Waebrania, mbuzi ya kutaka, ng'ombe ya kutaka, wala kondoo hakutaka, bali mwili aliweka tayari. Kwa Yesu aliweka mwili wake kwa ajili ya nini? Ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Kwa hiyo haitakiwi mnyama yeyote kutolewa tena baada ya Yesu kuja kwa issue inaitwa nini? Dhambi. Na hapo ndo hapo watu wanashindwa kunielewa hapo. Lakini kama kutoa kwa ajili ya kumwomba Mungu baraka, tunaendelea kutoa. Mmoja akanambia hamna, ni sadaka ya agano la kale. Na mimi nikamwambia basi tusitoe fungu la 10. Kwani fungu la 10 ni nini? Si agano la kale pia? Lakini fungu la 10 lina maslahi na mchungaji, halina maslahi na muumini, ndio maana alipewi nguvu. Hasa mimi sitaki kuwa na waumini maskini. Mimi na kila kijana anayenifuata mimi afanikiwe. Kila mwanamke anayenifuata mimi afanikiwe. Sitaki mambo maskini. Mimi nachukia maskini vibaya sana. Kwa hiyo ile sadaka hatutoi kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilishasoviwa. Kwa hiyo ukimwona mtu anatoa sadaka ya dhambi anawapiga tu watu. Sisi tunatoa kwa baraka, kumwomba Mungu Mwenyezi Mungu atufanye, atubariki uchumi wetu. Mtu katoa fungu la 10, mtu katoa sadaka ya maombolezo, katoa marimbuko, katoa sadaka zote, mambo bado hayaendi, biashara bado haziendi. Ndio maana wanaangukia kwa waganga huko kwamba liwalo na liwe sasa. Wanakwenda kufanya makafara huko kwenye makaburi. Kwa nini? Kwa sababu kanisa limekosa majibu. Tuwape watu kanuni za kweli. Kwa hiyo sisi hatuchinji kwa kuteketezwa, kwa sababu sisi hatuombi msamaha wa dhambi. Yesu amesovu. Ndio maana tukichinja, nilikueleza mwanzo, nyama anafanyaje? Anakula yatima na masikini, ili Mungu afanyaje? Atubariki sisi. Hayo ndo majibu yangu kwake mchungaji. Yes.
Okay, labda nataka tumalizie malizie kwenye hiki kipengele kwanza cha kuhusu kuchinja, kuhusiana na kwamba mafundisho yametoka kwenye dini ya Uislamu. Kwa kumaliza hapo, unaweza kusemaje kwanza utaratibu wa kuchinja huo unakuaje? Na labda hapo hapo ungegusia hiki kitu kwamba kuna watu sasa huwa wanakosea, wanaanza kuwafuata wanadamu. Nasikia kuna watoto wanapotea, sijui watu wala kitu fulani ambacho kimekuwa kina shida sana hasa kwa watu ambao wanaenda kwa waganga. Kwenye kuchinja kuna utaratibu gani? Na hilo kidogo ukigusia hilo la kuhusiana na watoto wadogo, watu mara sijui wanakata watu mikono, wanafanya nini, hilo inaweza ikatusaidia kidogo kupata elimu.
Unajua Mwenyezi Mungu ameshasema usiue. Usiue. Wako wafalme kwenye Biblia walipata matatizo makubwa kwa kutoa nafsi za watu ambao walikuwa sio maarufu, lakini uongozi wao uisheki hivi na wengine wakala hadi nyasi. Naelewa vizuri? Sasa unaua mama yako ili ufanye nini? Raha ya mali ni mama ale. Raha ya mali, au sio bwana?
Mdogo wako, si ndio? Mtoto wako yule pale, mke wako yule pale. Sasa unamtoa msukule mke wako. Unataka uenjoy na nani? Unataka ufurahi na nani? Kwa hiyo mimi simshauri mtu yoyote yule anayenifuatilia kuambiwa na mtaalamu yoyote mtoe mtu. Hutopata amani duniani, hutopata amani popote utakapokwenda. Ukiambiwa toa mnyama toa, lakini sio kutoa nafsi ya mtu. Hiyo mimi naipinga kwa asilimia zote, kwa sababu hakuna hata Mungu alivyomjaribu Ibrahimu, mbona hakuruhusu Isaka achinjwe? Mungu alimtuma Ibrahimu mtu, hakutumwa mnyama, alitumwa mtu. Lakini shetani si mzoea kujiongeza. Ona, kwa sababu nyewe mmekataa, mimi nafanya sasa. Lakini hiyo haifai. Sisi tunachinja wanyama watatu, mbuzi, ng'ombe au kondoo, kati ya hao watatu mmoja wapo. Yes.